Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo.
Kikuu Mzumbe. Mnamo mwaka 2021 tulikuja huku Lushoto kwa ajili ya kufanya evaluation, kuangalia jinsi gani huduma za kisheria zinatolewa huku Lushoto. Tulikuwa chini ya taasisi inaitwa Legal Services Facility. Tukakutana na ndugu zetu wa Levo wakatuelezea wanavyofanya kazi, lakini kutokana na mazingira tulivyoyaona na walivyotuelezea ni kwamba changamoto mojawapo ni kwamba kwa mazingira ya Lushoto sehemu nyingine ni ngumu sana kufikika. Kwa hiyo inawatenga, kuna baadhi ya watu wanashindwa kupata msaada wa huduma za kisheria. Lakini pia kwa sababu hawa wasaidizi wa kisheria pia wanatoa huduma hizo pasipo na gharama, yani bure, maana kuna muda mwingine wanashindwa kuzitoa hizo huduma kwa wakati na kwa ufasaha. Kwa hiyo tukawaza sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tunawezaje kusaidia? Tukaona kwamba sisi tuna kitivo cha sayansi na teknolojia ambao asubuhi, mchana, jioni tunawaza namna gani teknolojia za kuwasaidia wananchi. Tukawaza pia kwamba siku hizi kuna ongezeko la kutumia smartphone au vishikwambi. Kwa hiyo tukaona basi kama cha muhimu ni elimu, ili mtu ajue kwamba anaweza kupata msaada wa kisheria, au pia umuhimu kwamba ni bora ukazuia kitu kabla hakijatokea, sio kwamba usubiri mpaka mtu apate shida au anyimwe haki yake ndio mwambie ungeweza kusaidiwa. Hapana. Basi tukajaribu kuomba mradi unaofadhiliwa na serikali ya Ubelgiji na Mungu akawa upande wetu, tukapata fedha hizo. Tukasema safi, ila kuliko tuwe kila siku Chuo Kikuu Mzumbe tutakuja Lushoto kuweza kuwawezesha na kutengeneza maudhui hayo, ni bora tukawasaidia wana Lushoto pamoja na paralegal organizations nyingine. Kwa mfano tuko na Morogoro Paralegal Center, waweze na wenyewe kufanya hichi tunachokifanya ili kiwe endelevu, maana mradi unakuwa na mwisho. Hata nguvu tulizonazo leo zina mwisho pia, ila ukimwezesha mtu anaweza ikawa endelevu mpaka mwisho. Kwa hiyo tukaanza kuwajengea uwezo kwenye sehemu mbalimbali za kisheria ambazo zinaonekana zinahitajika kujengewa uwezo, lakini pia tukawajengea uwezo namna ya kutengeneza maudhui hizo, iwe ni ya video au ni ya picha, namna gani watengeneze na ziweke ziwe vizuri ili ziweze kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Tumepata mafanikio kadhaa. Kwa mfano, video ambazo tumetengeneza zimeweza kusambazwa kupitia njia za kawaida, tukiwa tunalenga mwananchi wa kawaida. Kwa mfano, tumeenda kwenye zahanati, tumeenda kwenye hospitali za wilaya, kwenye vikundi, kwenye shule mbalimbali, zimeweza kutumika video hizo. Lakini pia baada ya kuwajengea uwezo wa namna ya kuzitengeneza video hizo au content hizo au maudhui hayo, tukaona haitoshi, mradi ukiisha kamera zetu tutaondoka nazo. Kwa hiyo ni bora basi tuwanunulie vifaa hivi hivi ili hata pale mradi utakapoisha waweze kuendelea kuvitumia kutengeneza maudhui hayo.
Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.